Wewe, hebu subiri kwanza. Hivi wewe unaona nipo kimya sana ukadhani nakuogopa au? Sasa sikia nikwambie. Mimi sina muda wa kupigana na yule mbwa wako. Maana tulingani. Kama unanitaka nifuate wewe mwenyewe na sio kumtuma yule mbwa koko wako. Nakupa taarifa, kamwambie I haven't time talking with her. Kwangu kama kinyesi tu.
Aileen, huko unakoelekea ni kuvuka mipaka. Tangu umefika hapa sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Sijui unanielewa. Sasa hayo masuala yako ya kumtukana mdogo wangu siyataki. Kwa nini mimi sikutukane wewe ambaye unakaa tu hapa nyumbani, unakula bure, unalala bure, unatumia maji, unatumia umeme, hujui bili zake? Kwa nini mimi sikutukane? Sipendi. Okay, naona wewe ni bure kabisa. Kwa hiyo ingekuwa vizuri ungefunga hilo bakuli lako ukaenda kulala. Maana mimi naona unapenda tu starehe kama paka vile.
Wow. Wonderful. Nilitamani sana kuona moja yako, tatu yako, tisa yako. Sasa nimeona mpaka 11 yako. Kwako eh? Hapa ni kwako sio? Okay. Wait and see. Nafungua ukurasa mpya.
Sikia, haunitishi wala unibabaishi. You are nothing for nothing to me. This is my house. And it is still to be my house. Move wherever you want. Misham here.
Moyo, moyo tulia, ukipenda lazima ukubali kulizwa. Haijalishi mchana au kwenye giza, asili ya mapenzi ni furaha na kulizwa. Sikujua kama nyota ndo kila kitu kwenye maisha, mpaka kwenye fumbo langu. Bila nyota mapenzi hayaeleweki.
Dada, mimi nimekuleta huku kwa sababu kule sitaki maigizo. Maana kila siku ukija na kibweka kipya. Maana leo umekuja umepigwa, umelizwa, umetukanwa, umechambwa, oh kaletwa mtu sijui nini. Si hatukuelewi. Haya, kuna kipi tena kilichotokea huko Gaza?
Mdogo wangu. Gaza? Yaani nyumbani kwangu kumegeuka Gaza tena?
Eh. Hasa nyumba gani inaishi maigizo? Leo imekuwa nyumba ya sanaa. Kuna wasanii mbalimbali. Leo mgonjwa wa pressure, kesho kisukari, mara kesho tutaambiwa kesho hivi. Fulu wanakuzeesha tu. Haya, kuna kipi tena? Jipya gani? Mpaka leo umekuja umenuna kiasi hicho.
Sasa hapo mdogo wangu unanivunjia heshima. Yaani mimi nimekuja hapa ili mradi unipe furaha na faraja, wewe tena unaanza kupiga hapo hapo kwenye mshono. Hivi kweli mdogo wangu?
Dada, siku zote anakutanisha kwenye maumivu anataka ukomae. Tena sio kimwili tu, hadi kiakili. Kuna kipi tena?
Wewe acha tu. Yaani kuna mtu huko nyumbani kaniuzi. Fanya kama unaona. Na usio mtu mwingine, Aileen. Yaani kanichefua. Eti mimi naenda zangu kazini ananiita. Mimi nikajua labda ananiitia kitu cha maana, anaanza kunitisha. Oh, mwambie wewe mbwa wako ni mtuma, mimi sina muda wa kubishana naye. Kwanza namuona tu kama kinyesi kwangu. Huyo mtu wenyewe ni wewe eti kama kinyesi.
Mimi? Dada kanitaje mimi? Mimi kinyesi.
Eti inawezekanaje mwanachama anakuja kwako anakuomba jambo unashindwa kumtekelezea? Nimekupa uwezo sio kwa ajili ya kujisaidia wewe mwenyewe, kwa ajili ya kuwasaidia na wenzako. Mwanachama yeye sio kama mteja. Mteja anapokuja kwako anakuomba. Mwanachama anapokuja kwako anakuamrisha, itabidi utekeleze. Nimesikia malalamiko kutoka kwako. Pindi nitaposikia tena malalamiko kutoka kwako nitakuadhibu.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Lakini mkuu, naomba unipe nafasi na mimi niweze kuongea. Kila jambo ambalo ulikuwa unanielekeza nilifanya, nilikuwa natekeleza. Kila taarifa ambayo ulikuwa unanipatia nilikuwa naifanya kwa weledi kabisa. Hivyo basi, sidhani kama kuna sehemu yoyote ambayo mimi nimeikosea. Okay, hamna shida. Naamini mimi ni binadamu naweza kukosea. Naomba unisamehe sana. Lakini kaa ukijua kuna wengine wanafanya mambo yao ambayo hayaeleweki huko nje kwa kujivunia, wakija kwangu nitawasaidia.
Suma, amri ni amri tu, hauna cha kujitetea, ni kutekeleza tu.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Hivi labda nikuulize swali. Je, na wewe upo tayari kumpoteza mchumba wako Abisuma?
Yule paka anatuzoea. Mimi naona kama tunacheza hivi, kwani umemwacha nyumbani? Kwani tusiende huko huko?
Muzi, Muzi.
Ah, tuende, tuende.
Sikiza. Muzi, Muzi.
Ah, wewe yaani leo kayamsha mapya, sasa biashara.
Muzi, nimekuita mara tatu.
Sio niite mara tatu dada, mimi siwezi kukubali.
Sitaki ugomvi nyumbani kwangu.
Ugomvi gani kuona maana yake sasa mnapata jibu. Ma wewe na wale lenu moja.
Mimi sina maana hiyo, lakini mimi kukuambia kwangu sio kwamba wewe utoke hapa ukaanzisha ugomvi nyumbani. Mimi nimekuja kukuambia tu kama mdogo wangu.
Mara kwanza ulimtetea usiende, au utaniharibia ndoa yangu. Na leo anakuharibia nini? Kwa hiyo upo lazima avunje uhusiano wa udugu wetu, lakini utetee kuhusu mwanaume. Wewe yule mwanaume kukupa nini? Bwana sisi hatukuelewi. Asa unamtetea tena mpaka umpe maziwa mwenyewe, sasa hivi aanze kukutisha unamtetea. Langu jicho na usije tena hapo. Kama ndio hivyo. Si utaki niende? Utaki ugomvi. Unataka amani, basi tulia. Haya. Ila hii vita hii ungetuachia si wenyewe. Kwa hiyo dada umekubaliana na wale kama mimi kijisi, si ndio?
Mimi sina maana hiyo mdogo wangu, hayo umesema wewe. Mimi nimekuja kukushirikisha ili mradi tupeane faraja, unipe faraja, lakini wewe tena unataka kutoka hapo ukaanzishe ugomvi. Hivi kweli mdogo wangu wewe unaingia akilini?
Dada, hii ni vita ya Mkorea na Marekani. Wewe Masai tulia huko huko na mikuki yako upo. Sisi huku ni mwendo wa bunduki tu. Huu ukipigwa unaanguka. Jiandae na mabomu ya nyuklia. Mimi siwezi kuvumilia upuuzi kama huu.
Mdogo wangu. Yaani najuta hata kuja kukuambia mdogo wangu.
Na siku nyingine usije kuniambia. Juta hivyo hivyo ila nitayapata tu. Anazidi kutupanda kichwani.
Kujuta kuja kukuambia.
Ana bado bwana unamchekea. Mimi?
Mchumba wangu anahusika vipi na chama changu? Si niliwakataza?
Basi kaa ukijua chanzo cha haya yote ni Mzee Kapuluye. Mzee Kapuluye ndo anasababisha siri zetu zote zinavuja. Mzee Kapuluye ndo amesababisha mke wake kujua kila kitu kwa upande wetu. Sasa basi, labda nikwambie, hata mkewe Mzee Kapuluye pia siri zetu pia ameshazitambua. Labda nikwambie kitu kingine. Mama mkwe wako pia imenifanya nimfungie kwa muda. Nimemfunga hawezi kutoka ndani kwenda nje na kwenda kuzurura na kurudi ndani kuja kulala. Nimemfuta kila kitu ndani ya kichwa chake. Hana kumbukumbu hata moja. Hivyo basi nakuomba mkuu wangu, pale utakapokuwa umekwenda kwa mchumba wako Abisuma, naomba usijiachie sana. Kwa sababu kuanzia sasa hivi kila kitu mchumba wako anakijua. Hivyo nakuomba kuwa makini sana kwenye hilo.
Aisha, Aisha, unajisikiaje?
Najisikia vibaya sana.
Pole sana.
Najisikia vibaya.
Naharisha na kutapika.
Pole sana. Aisha, kuharisha na kutapika. Kama umeharisha na kutapika basi itakuwa umepoteza maji mwilini pamoja na damu. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa pia wa kupoteza maisha. Hiyo mimi nakuomba ujikaze, tuondoke hospitali ukapate vipimo. Sawa?
Kaka, samahani. Hapa nipo siwezi hata kutembea mwenyewe.
Sio na wasiwasi mamangu, nitakubeba mgongoni. Sawa? Inuka basi tuondoke. Taratibu, taratibu, taratibu. Taratibu. Umekaa vizuri?
Mpenzi, mbona hutaki tukaongelee kwako?
Chala, kwanza samahani sana, maana inawezekana kuwa hujafurahishwa na wewe kuto kufika nyumbani, lakini wala sio kwa ubaya, kwa sababu ulivyonipigia simu uniambia kuwa una maongezi muhimu sana unataka kuzungumza na mimi, hivyo nikaona nyumbani sio sehemu sahihi ya mimi na wewe kuzungumza, maana hapa nyumbani sasa hivi kumekuwa na maneno maneno sana, hivyo na ndio maana nikaona bora tuje huku ili tuzungumze. Na wewe kuhusu nyumbani wala usio na wasiwasi, pale ni kwako, unakaribishwa muda wote ule.
Okay, sawa. Ila lengo langu mimi ya kutaka kuja kuongelea kwako sio kubwa sana. Nilikuwa nina kiasi kidogo cha fedha kama 800,000 hivi, nikupe ufanye mahitaji yako ya ndani na upange siku ya tarehe ya ndoa.
Kwanza niseme asante sana, maana umeonyesha kunijali sana, lakini kuhusu swala tarehe la ndoa wala sikusumbue sana. Mimi hapa nikiweka mambo yangu sawa, nitapanga tarehe ya ndoa. Na kuhusu pesa, kwa sasa hivi usinipatie, kwa sababu kidogo nina mambo mengi, hivyo na pia sije nikaitumia nje ya malengo ambayo tunakubaliana. Kwa mimi nafikiri kuwa wewe baki nayo, lakini muda ukifika nikihitaji, basi nitakuja kuichukua, then nitafanya hiyo mambo ambayo ameniambia.
Okay, hilo halina shida. Sema sina muda mwingi wa kukaa hapa, kuna vitu vyangu nataka nikafanye. Kwa hiyo kwa heri.
Okay, basi sawa, mimi nikutakia safari njema.
Sawa. Kwa nini ulikuwa unatuchungulia?
Hapana, mimi sikuwa nawatazama nyie. Kuna mtu nilikuwa namwangalia upande ambao nyie mmekaa.
Unanifahamu mimi?
Hapana.
Ulichokiona fanya kama hujaona. Ukimwambia mtu yoyote umekwisha.
Sawa, ndio nimekuelewa. Sitamwambia mtu. Ndio dada, simwambii mwana, simwambii yoyote yule.
Tulia, ukipenda lazima ukubali kulizwa. Haijalishi mchana au kwenye giza, asili ya mapenzi ni furaha na kulizwa. Kujua kama nyota ndo kila kitu kwenye maisha, mpaka kwenye fungo langu. Bila nyota mapenzi hayaeleweki, bila nyota maisha hayaeleweki. Amani kwenye ndoa lazima zikutane nyota, kwenye mahusiano lazima zikutane nyota, kupata utajiri lazima zikutane nyota, na urafiki lazima zikutane nyota.